Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Jana Jumatano rasmi kabisa, rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya, na mzungumzia rais ambaye alichukua madaraka baada ya rais wa kwanza mpigania uhuru wa nchi hiyo Jomo Kenyatta kufariki dunia mwaka 1978, na of course yeye alikuwa ni makamu wa rais by then, na akakabidhiwa nchi kwa muda wa miezi mitatu kwa maana ya siku 90 kwa mujibu wa katiba ya Kenya ya wakati huo. Then baada ya hapo kafanyika uchaguzi na rasmi pia akakabidhiwa sasa kiti hicho cha urais kuanzia mwaka 78 mpaka mwaka 2002 baada ya kung'atuka na kufanya uchaguzi na kung'atuka of course, na kiti cha urais cha nchi hiyo kikachukuliwa na rais wa tatu wa Kenya. Hapa namzungumzia huyu ambaye unamuona katika picha sasa hivi, namzungumzia rais mstaafu marehemu sasa hivi ni hayati huyu, anaitwa Daniel Toroitich Arap Moi, au sio, ambaye jana rasmi amezikwa kwenye kaunti ya Baringo ambako ndiko nyumbani, ndiko ambako alizaliwa mwaka 1924. So amefariki akiwa na umri wa miaka 96, japo kuna mjadala mrefu sana katika umri wake, kwa sababu kuna wengine wanasema ana miaka zaidi ya 100 na kuna wengine wanasema ana miaka hiyo 96. Sawa. Sasa jana mazishi yamefanyika pale, yalikuwa ni mazishi ya heshima zote, na Rais Kenyatta Uhuru alikuwepo pia na aliongoza Wakenya wote pale, na wakamzika kwa heshima zote, kwa kijeshi, kwa mizinga pamoja na kila kitu, kama ulifuatilia katika TV ama katika mitandao. Sasa hicho ndicho ambacho kilitrend zaidi, lakini kikubwa ambacho kilitrend zaidi na ambacho kimenifanya mimi nije na story hii ni video ambayo ina trend sana, ambayo inamuonyesha Rais Uhuru Kenyatta akiwa katika eneo la maziko pale, si ndio, akisalimiana na bibi mmoja, wakipiga story, wakicheka. Tutazame hii video kwanza, then nikirudi nitakwambia nini.
A man who was a singer and a man who brought not just Kenya together, but the world. For that reason, haya, haya.
Sawa, video yenyewe ndio hiyo, na naamini umeitazama na unaweza kuirudia na tena na tena na tena, kuitazama vizuri zaidi, na utaelewa msingi wa story hii ama msingi wa kwa nini video hiyo imetrend sana na watu wengi sana wameiposti, si ndio? Sote tunajua kwamba Uhuru Kenyatta ni rais wa sasa hivi wa Jamhuri ya Kenya mpaka mwaka 2022 ambapo atamaliza muda wake. Na sote tunajua namna ambavyo rais anatakiwa kuwa, ama sote tunaona pia hata marais wa nchi zingine, hata hapa nyumbani Tanzania, ama ulinzi pia, ama ile protocol ambayo inakuwa pembezoni mwa rais yoyote yule duniani, walinzi wale ambao wanakuwa nao, namna ambavyo unaweza kumfikia, hata kama ukimfikia, namna ambavyo unaweza ukapiga naye story ama ukazungumza naye ama vyovyote vile. Sasa hii ni video ambayo imeshangaza watu wengi sana. Kimuonyesha huyu mama akimsalimia Rais Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta akicheka, akimnongoneza, akimshika kichwa, na lakini pia Uhuru Kenyatta akionyesha nidhamu ya hali ya juu, akionyesha adabu ya hali ya juu kwa huyu bibi ambaye amekuwa akisalimiana naye hapo. Na watu wengi wameposti sana hii video kwenye Instagram, na watu wengi wamezungumza vitu vingi sana. Lakini pia of course watu wengi wamesema kwamba of course hiyo ni kawaida ya Rais Uhuru Kenyatta, ni mmoja kati ya marais ambao wako very social. Hata ukienda katika ikulu ya Kenya pale, yes, namna ambavyo anapokea wageni wake, namna ambavyo anapiga story, namna ambavyo anakuwa nao, na kuna vitu vingi sana ameshavifanya. Na Wakenya wamekuwa wakizungumza wakati mwingine, wakati mwingine in a very negative way, si ndio? Lakini baadhi yao wamekuwa wakizungumza in a very positive way namna ambavyo Rais UhuruKenyatta amekuwa. Sasa hii ni video ambayo imeshangaza wengi, imestaajabisha wengi, namna ambavyo mama huyu amepenya penya mpaka kumfikia Rais UhuruKenyatta, namna ambavyo walikuwa wanapiga story, nini hasa ambacho alikuwa labda pengine anamnongoneza pale, lakini pia namna ambavyo waliweza kudraw attention ya watu wote ambao walikuwa katika eneo la msiba na kuanza kuwatazama wao. Mbali na msiba wa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Kenya Daniel Toroitich Arap Moi kutrend sana, lakini pia hiyo video ambayo nimetoka kuizungumzia ndicho kitu kingine pia ambacho kimetrend sana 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 kwa Kenya, kwa East Africa tu kiujumla, hata kwa hapa Tanzania pia. Sijajua una mtazamo gani mtazamaji kuhusiana na hii story, ama kuhusiana na namna ambavyo Rais UhuruKenyatta amekuwa, ama kuhusiana na video hiyo ambayo inamuonyesha Rais UhuruKenyatta akisalimiana na huyo bibi wakipiga story, akimshika kichwa na kuonekana kufurahi sana kuwa naye pamoja na issue kama hizo. Acha comment yako katika sehemu ya maoni hapo chini, mimi nitajibu chochote ambacho labda pengine unakihitaji, ama kama una swali lolote wewe liulize, mimi nitapata nafasi ya kulijibu hapo. Lakini pia kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates, subscribe sasa hivi, hakikisha unafanya hivyo. Lakini pia hakikisha unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi, kwa sababu hiyo ni bell notification. Usisahau pia kulike pamoja na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki. Hii ni Showtime Updates.